Habari za Jumapili, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Umoja wa wasafirishaji abiria katika jiji la Dar es Salaam umetangaza kutowatoza nauli walimu wa shule za msingi na sekondari shule za serikali kuanzia tarehe 7 Machi, ikiwa ni jitihada za kuunga mkono kauli ya serikali ya elimu bure. Wakiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, umoja huo umesema walimu hao watapatiwa vitambulisho maalum na watapanda mabasi hayo ya daladala bure kuanzia saa 11:30 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi, na utaratibu huo utajirudia tena saa 9 alasiri wakiwa wanatoka mashuleni mpaka saa 2 usiku siku za kazi.
Tunazungumzia hapa walimu wa shule za serikali jamani. Labda sisi tukatoka hapa tukawa tumeeleweka vibaya. Ni walimu wa shule za serikali na idadi yao kwa Dar es Salaam wanakadiriwa kuwa ni 10,000 kama na tano au na sita hivi. Baadhi yao wanakaa jirani na shule, kwa hiyo hawahitaji usafiri. Wengine wana usafiri binafsi, wengine wanabahatika kupata lifti kutoka kwa wenzi wao. Kwa hiyo waliobaki sasa hawa wachache ndio tunasema kuwa ofa hii inakwenda kwao.
Na baada ya mchakato wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Magufuli kusema elimu bure, tukaona kwamba hiyo hoja ina busara, ina msingi ya walimu. Ndugu zangu, mnafahamu nyewe mlikozaliwa, mlikosoma, wengine tulikulia vijijini. Walimu walikuwa na heshima kubwa sana. Ukimwona mwalimu kijijini lazima atapata heshima yake. Sasa namvyoona kwamba kazi ya walimu wengine walikuwa wanaita kwamba ni kazi ya wito, lakini slogan hiyo tangu mwaka juzi ile walimu wakawa wakali kama kazi ya walimu ni wito. Wito gani? Sio wito. Ni kazi ngumu, na utakuta wengi wetu ambao tushafundishwa na walimu wetu tuko mjini hapa tunatesa, lakini walimu wetu wanateseka.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha wafanyakazi madereva nchini Tanzania TADU kimesema kuna mgogoro mkubwa kati yao na madereva unaotokana na kuchelewa kuchukuliwa hatua ikiwemo za kupatiwa maslahi ya madereva wanayoyadai. Mwenyekiti wa TADU Bwana Shabani Mdeme ameiambia Kurasa leo kwamba ucheleweshaji huo ikiwemo kupatiwa mikataba kwa madereva pamoja na stahiki zao wanazodai muda mrefu kunaweza kusababisha kusitisha huduma kwa madereva, jambo ambalo litaleta usumbufu kwa abiria.
Swala la madereva kwa kweli ni swala tata, swala gumu. Tatizo vikao vimekuwa vinachelewa kutoa maamuzi kwa muda mrefu. Kamati kuu haiiti vikao. Leo kumefikia hatua sisi kama chama tunakutana na message madereva wanataka kuitisha mgomo wao kama wao. Lakini tulitoa taarifa ngazi zote husika, tumejaribu kuwasihi madereva, lakini jambo la msingi na lenye tija ni kuitisha mkutano wa kamati kuu kuweza kutoa hatima ya maisha ya madereva.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam lipo katika harakati za kufanya utambuzi wenye lengo la kuwatambua watu wanaoishi katika mazingira magumu katika jimbo hilo kwa lengo la kuwasaidia kupitia mfuko wa jimbo wa mbunge. Mbunge wa jimbo la Ubungo Mheshimiwa Saidi Kubenea amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akitoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo vyakula, mafuta ya kupikia, sabuni pamoja na vifaa mbalimbali vya elimu kwa jamii yenye watoto wanaoishi katika mazingira magumu huko Kimara Mavurunza.
Ni kweli kwamba katika kata ya Kimara peke yake kuna vijana watoto ambao yatima wako 1500. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa, na sisi kama binadamu hawa watoto hawakuomba kuwa yatima.
Changamoto kubwa iliyopo kwa hawa watoto, mojawapo kukosa vyakula, kukosa nguo, umeelewa? Lakini tunachokiona ni kwamba ni kujaribu kusaiti makundi mbalimbali yawe, kukua karibu na makundi mbalimbali yaweze kusaidia nini? Kusaidia hao watoto yatima.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.